Naitwa Nelson Mari, ni afisa mfawizi toka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, ambao zamani mlikuwa mnaitambua kama SUMATRA. LATRA ina majukumu ya kudhibiti usafiri upande wa usafiri wa barabara na usafiri wa reli. Kwa hiyo majukumu yetu ni kuweza kutoa leseni za usafirishaji kwenye vyombo vya usafiri, kwa maana ya kuanzia pikipiki za magurudumu mawili na matatu, kwa maana ya bodaboda na bajaji, taksi, gari za mizigo na gari za abiria. Sasa kwa sababu serikali haifanyi biashara, serikali inatoa ruhusa kwa taasisi binafsi au mtu binafsi kuweza kufanya biashara hiyo kwa masharti ambayo unapewa leseni ya kuweza kufanya ile biashara. Kwa hiyo kwa mada ya leo tunazungumzia kuhusiana na swala la tiketi, utoaji wa tiketi. Kwa hiyo moja ya kigezo kwamba baada ya kupewa leseni na serikali unafanya biashara ya kusafirisha wananchi wake, moja ya sharti serikali imekupangia viwango vya nauli. Sawa, na itakutaka utoze nauli kama ilivyopangwa. Lakini la pili, ili kudhibitisha ile nauli kwamba mwananchi ametozwa iko sahihi, lazima utoe tiketi. Sasa katika mwendelezo wa hizi tiketi tumezigawanya katika makundi mawili. Kwa kundi la kwanza ni kwenye magari ambayo yanatoa huduma ndani ya mkoa, ambayo yani yanatoa huduma ndani ya mkoa wa Tabora Sikonge, sijui Tabora Urambo, Tabora Nzega. Wale wanatakiwa wawe na tiketi za kuandika kwa mkono, sawa. Lakini zile tiketi zinatakiwa ziwe na sifa. Sifa mojawapo lazima sio, kwa sababu changamoto iliyopo ni kwamba wakati tunafanya kaguzi zetu za mara kwa mara barabarani, sisi wenyewe LATRA au kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, yani askari trafiki walioko barabarani, lazima kague zile tiketi kudhibitisha kwamba kila abiria anapotoa nauli, anapotoa pesa, lazima apewe tiketi. Kwa hiyo ile tiketi lazima ionyeshe jina la mmiliki wa gari lile, namba ya gari husika, ruti, yani unatoka wapi kwenda wapi, kiwango cha nauli. Kwa hiyo zile basi tiketi ambazo wanachukua unakuta tu mtu kaandika nauli, basi alijulikani. Kwa hiyo inaleta changamoto ambazo abiria wanazipata, mojawapo ikiwemo kama upotevu wa mzigo. Huwezi kuweza kukumbuka ni gari gani ulikuwa umepanda. Unaona, eh? Kwa ile inausaidia kama ushahidi. Lakini la pili, wananchi wanapolalamikia kuhusiana na tozo za nauli kwamba wamelanguliwa nauli au malalamiko mengine tu kuhusiana na unyanyasaji ambao unakuwepo kwenye gari, wanalalamikia taasisi za serikali, lakini lazima uwe na ushahidi ambao unathibitisha kwamba ulikuwepo kwenye ile gari. Kwa hiyo ni muhimu zile tiketi kwamba hata wamiliki wanaonisikiliza, tunaendelea na hizi operation, tunakagua, tunapokuta gari ambaye anaweza kuwa hajatoa tiketi tunampa adhabu, ametoa tiketi lakini haina sifa, naye anapewa adhabu. Kwa hiyo kila mmoja awe na tiketi ambazo zina sifa. Lakini kundi la pili ambalo nilikuwa nataka kueleza ni kuhusiana na mada kubwa ambayo ni tiketi mtandao. Sasa hiyo inahusu mabasi ambayo yanasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Mfano gari ambayo inatoka Tabora kwenda Kahama tayari ameingia mkoa wa Shinyanga. Gari inatoka Tabora kwenda Singida, kwenda Dodoma, kwenda Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, sijui Mpanda, wapi, lazima aingizwe kwenye mfumo wa tiketi mtandao. Kwa hiyo zile tiketi zinakuwa sio za kuandika kwa mkono, zinakuwa ni tiketi ambazo zinatoka kwenye mashine. Kwa serikali ilifuta matumizi ya tiketi za kuandika kwa mkono kwenye mabasi hayo leo yataja toka mwaka 2023 mwezi wa 7 tulianza rasmi. Kwa hiyo hakuna msafirishaji yoyote ambaye anaruhusiwa kutoa tiketi za kuandika kwa mkono. Sasa kwenye utoaji wa tiketi hizo tumeruhusu katika maeneo, yani utoaji wa tiketi huo uko katika maeneo manne. Ya kwanza ni mfumo ambao kama kampuni tunakujua ni Tabora FM inamiliki basi na pia inaweza ikawa na mfumo wake wa tiketi mtandao. Ule mfumo unatoa tiketi, watu wanaweza kufanya booking online. Yaani mtu akiwa nyumbani kwake anaweza kufanya booking, anaweza Kukata tiketi akiwa nyumbani kwake na akafanya malipo na akaenda kwenye basi bila kuonana na mtu yoyote. Hiyo njia ya kwanza ambao sasa ni kwa kampuni yenyewe kwamba imejitengenezea mfumo wake, lakini utaunganishwa na mfumo wa serikali, sisi tutamuona. Kwa hiyo mimi nikiingia kwenye mifumo yetu naweza kujua tu basi la kampuni ya Tabora FM linaondoka sasa hivi Tabora, tiketi zilizotolewa ni fulani fulani fulani. Baadaye nitaeleza hata faida hizo za kukata hizo tiketi. Sasa kwa hiyo kuna huo mfumo wa kampuni husika, lakini pia serikali imeweka tunaita vendors, kampuni nyingi karibia ziko 7 au 8 ambazo zinasaidia hawa wasafirishaji, zina mifumo yao. Kama wewe Tabora FM umeshindwa kutengeneza mfumo wako, unaenda unajisajili kwenye mfumo wa hizo kampuni za zilizopewa tenda na serikali kuweza kuwahudumia wasafirishaji. Kwa hiyo unaingia kwenye ule mfumo wao, wanakupa mashine ambao ni zile POS mashine ambazo zinakata tiketi. Lakini la pili wanakupa application kama zilivyo application za kwenye simu. Badala ya kununua ile POS, unakuwa na application ya simu ambayo unaweza kukata tiketi bila kutumia ile mashine. Kwa hiyo ukataji wa tiketi wa aina hiyo, unakuta mashine nani abiria nani anaweza kupata tiketi labda kwa kwenda kwenye yani anaweza kupata tiketi either kwa mfumo huo huo, pia anaweza kufanya online, yani akiwa nyumbani kwake akaingia akatafuta kwa kupitia labda Google kampuni fulani akaipata akakata tiketi, lakini pia akaenda kwenye booking office. Booking office ni ofisi hizi ambazo zinauza tiketi, nao wakamkatia tiketi. Lakini mtu wa tatu anaweza akaenda kwenye basi husika, ameliona, akafika kwenye basi, atamkuta mtu amesimama pale mlangoni ana mashine, atampa tiketi ya kwenye mashine na itampa nani itampa nani atapewa, atalipa nauli na ataingia kwenye basi. Lakini basi linapokuwa kwenye safari, kuna hizo anaweza akatembea na hiyo mashine au asitembee nayo, lakini akawa na mfumo wa kwenye simu ambao ni application, abiria unaopanda njiani nao wakakatiwa na kondakta aliyoko kwenye basi. Kwa hiyo kuna hizo sehemu nne kwamba unaweza kufanya booking ukiwa nyumbani kwako, unaweza kwenda kwenye booking office, unaweza kupata tiketi wakati umefika kwenye basi husika, unamkuta ajenti wa kampuni husika.
Kwenye basi.
Lakini pia basi likiwa linatembea, unaweza kukata tiketi katika basi likiwa safarini.
Na msikilizaji, umemsikiliza hapo afisa mfawidhi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA ambaye tuko naye hapa kwa siku hii ya leo. Lakini pia Nelson Mmali amezungumza mengi hapo ambayo ameyazungumza. Kwamba unatusikiliza kwa sasa, basi unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho unakisikiliza kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na mimi nitausoma, lakini pia kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78 unaweza ukapiga simu hapo tukazungumza kile ambacho natamani zaidi kukiuliza kwenye swala zima la tiketi kwenye mabasi yetu. Lakini tukirejea kwako Nelson Mmali, umezungumza kuhusiana na ukataji wa tiketi hizi ama mgawanyiko wa tiketi, kwa maana kwenye mabasi ambayo wanasafiri ndani ya mkoa wao wanatumia tiketi za kuandika kwa mkono, lakini kwa yale ambayo yanavuka nje ya mkoa wanatumia hizi za mtandao, kwa maana za elektroniki hizi. Kama ni issue ilikuwa ni kuhama kwenye matumizi ya karatasi, kwa nini tunaendelea kusalia ndani ya mkoa na tiketi hizi ambazo ni za kuandika kwa mkono? Lakini pia hizi za kuandika kwa mkono kumekuwa na hasara kidogo ambazo wasafiri wanazipata, kwa maana ya kwamba unakuta kondakta ambaye sio mwaminifu katika kazi yake anayoifanya anamzidishia nauli mteja wake, kwa maana ya kwamba labda safari ya kutoka hapa Tabora mjini kwenda labda Nzega ama Igunga inakuwa 15,000 badala ya 12,000, sijui badala ya kiasi gani. Lakini kunakuwa na hizo kupanda kwa nauli kwa kuongezewa kwa baadhi, unakuta mmekaa basi moja lakini mna viwango tofauti vya nauli kwenye basi. Hamuoni hiyo kama ina shida? Lakini pia kwa nini tunakuwa na mifumo miwili kwenye kituo kimoja, kwa maana ya kwamba wale ambao wanavuka mkoa wanatumia elektroniki, wale ambao hawavuki wanatumia za mkono?
Sawa, kama nilivyoeleza ni kama mradi ambao umeanzishwa sasa, kuweza kwenda kwa wote kwa pamoja inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu ni jambo ambalo unaenda unaanza kwa awamu, then hatutaacha kwamba tiketi zote zitatolewa kwa mfumo wa kielektroniki. Nadhani kama umeona, kwa sababu LATRA inasimamia hata usafiri wa mabasi yale ya mwendokasi Dar es Salaam, wengine wanatumia, hata Mwanza imeshaanza utumiaji wa kadi. Kwa maana hiyo ni mfumo wa kielektroniki ambao sasa mtu unakuwa na kadi maalum ambao unakuta kwa maeneo ya mjini ambao tayari wana usafiri wa daladala, unakuwa na kadi maalum, unaenda unachanja, unaingia kwenye basi tayari, yani umeshawekeza hata 20,000 kwamba kwa mwezi huu mimi nitatumia kiasi fulani. Kwa hiyo mifumo kwenye usafiri huu mdogo unatumika, sawa. Lakini maana yake ni nini? Tumeanza kwa awamu ili kwa maana ya kwamba usafiri huu mdogo ambao nimeutaja kama Tabora Sikonge, Tabora sijui Urambo, Tabora wapi, hizi basi zitaingia kwenye mfumo, lakini tumeziwekea utaratibu. Hakuna gari ambayo inapewa leseni ya usafirishaji bila kukizi vigezo ambavyo tumeviweka. Moja ni utambulisho wa njia, lazima apige rangi ya sehemu husika, kwamba hii gari ni rangi ya kijani inasoma Tabora Sikonge, ataandika pale mbele. Lakini maeneo ya mlangoni tumeandika viwango vya nauli, mwananchi anaweza kusoma pale kutoka Tabora kwenda Sikonge nauli kiasi kadhaa. Nadhani umeona. Ndio hayo mabasi ambayo tumeyaacha, sio yale ambayo yanavuka mkoa. Tabora kwenda Urambo, Tabora kwenda Nzega, basi imeandikwa imepigwa mstari mwekundu na ubavuni mlangoni tumeweka viwango vya nauli ambapo mwananchi anaweza kusoma. Sasa pale unapoingia kwamba unakuta nauli ambayo imeandikwa mlangoni na unaolipa ni tofauti. Ndio maana tukasema dai tiketi. Tiketi ile tunaitambua iwe na taarifa ambazo ni sahihi kuhusiana na basi husika, jina la mmiliki, namba ya gari na nini na nini. Toa taarifa, kwa sababu eza unaweza kupigia kwa jeshi la polisi, tutajulishwa. Eza unaweza kupiga namba ambazo mara nyingi zimeandikwa kwenye mabasi ambazo ni za kupiga bure kuhusiana na jambo lolote ambalo linatokea katika basi, tutajulishwa na tutachukua hatua. Na mara nyingi inapotokea kwa kweli huwa tunachukua hatua, kwa sababu kuna simu ambazo kuna chumba maalum ambacho kinafuatilia mabasi yanayotembea barabarani. Kwa hiyo wanapokea taarifa na wanazipeleka kwenye mkoa husika, na wengine huwa wananipigia mimi moja kwa moja kama afisa wa mkoa. Lakini tukirudi kwenye mada pia kuhusiana na ishu ya tiketi mtandao, tuna changamoto. Hatuwezi kusema kuna changamoto, hakuna changamoto. Kuna changamoto nyingi ambazo wasafiri wetu wamekuwa wakizipata hususan katika maeneo yetu ya stendi. Tumesema mtu akikata tiketi ile ya kwenye mfumo au tiketi mtandao, zile tiketi nauli zile zilizopangwa na serikali zimewekwa ndani. Unasikia? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuzidisha viwango vya nauli. Kwa hiyo kulanguliwa kwa nauli kumetolewa. Lakini la pili, serikali ilikuwa inaona kutokana na wimbi hili la wapiga debe, ukitumia mfumo utakuwa umewaepusha. Kwa hiyo mtu akienda akijua kwamba anasafiri na basi X, akaenda kwenye ofisi ya basi X, atakutana na mhudumu wa kampuni husika, atakata tiketi, then atakwenda kwenye basi. Sasa wanaokwenda stendi wanakutana na vishoka walioko pembeni. Hana basi, hana nini. Kama stendi yetu ya Tabora, mtu atakupokea labda umetoka Sikonge, umeshuka katika stendi ya Sikonge au stendi ya zamani, atakuchukua, atakupeleka, atakukatia tiketi njiani. Usi abiria, ndugu yangu abiria, usikubali. Nenda stendi, ona basi husika, kaa kwenye kiti, rizika, kata tiketi yako ya mashine, endelea na safari. Usikubali wale watu wanaokata tiketi za mkono. Lakini najua pia kuna baadhi kama unavyoona, pia kuna changamoto ambayo pia tunaidhibiti. Wale ambao tunawakuta na vile vitabu mara nyingi tunawanyang'anya na kuwachukulia adhabu tiketi. Najua hiyo changamoto ipo sana kwenye stendi yetu, kwamba unaenda unakatiwa tiketi ya mkono na ukitaka kuobserve na wananchi wanalalamika kwamba akishakaa kwenye kiti wanapita na mashine kuja kubadilisha zile tiketi. Unaona eh? Akishabadilisha tiketi, kama Mwanza nauli halali ya serikali ni shilingi 18,000.
Lakini kwenye karatasi unakuta kakuandikia 20,000, mwingine 25,000. Sasa hiyo ndio changamoto inayotokea kwa maana upigaji ambao unafanywa na wapiga debe. Sisi mifumo yetu ipo rasmi, haitambui hawa wapiga debe. Nani msafirishaji akizidisha viwango vya nauli na mkamkuta na tiketi ya kawaida ya kuandika kwa mkono, huwa tunamchukulia hatua. Kama hujatoa tiketi ya kuandika ya mashine, adhabu yetu ni faini ya shilingi 250,000. Sasa ni wito wangu kwamba kueleza wasafirishaji kwamba waweze kutii sheria, kuhakikisha kwamba mifumo inatumika kuweza kuwapa pale unapopewa hela na abiria, hakikisha kwamba unatumia mashine yako kutoa tiketi. Lakini kuna faida ambazo zipo katika utoaji wa hizi tiketi mtandao. Moja hapo nimesema kuepusha ulanguzi wa nauli, kwa sababu viwango vya nauli vinakuwa tayari vipo ndani ya tiketi. Lakini la pili, ukikata tiketi inazuia kugonganisha siti. Kwa sababu ile chati ya nauli, kama gari inabeba watu 40, uweze ukazidisha abiria la kwanza, lakini ukishauza siti namba 1 uweze ukauza tena.
Huwezi kuiuza mara mbili.
Uweze kuuza mara mbili. Kwa hiyo ule mgongano wa siti unakuwa umeepukika. Lakini la tatu, inatusaidia upande wa serikali kuweza kupata taarifa za abiria ambao wamesafiri. Hatupendi, lakini kuna majanga mbalimbali ambayo unakuta yametokea. Mfano, imetokea hata ajali, imetokea hata mzigo umepotea kama nilivyosema. Mfumo unaweza kutambua, yani jina lako likishaingizwa ni ndugu X unasafiri na basi X, nani namba B. Jina lako hata mtu yuko pale Dar es Salaam kwenye mifumo yetu tu tunajua tu kuna abiria mwenye simu, kwa sababu inakutaka uingize jina kamili, inakutaka uingize namba za simu. Kwa hiyo janga lolote ambalo linakuwa limetokea inakuwa ni rahisi kwa serikali kuweza kumtafuta na kumtambua yule mtu ambaye alikuwepo kwenye gari husika, kwa sababu namba ya simu itaonekana, hata ndugu zake wanaweza kutafutwa. Lakini hata kama mzigo umekuwa umepotea, inakuwa ni rahisi kuweza kurifaa. Lakini kitu cha mwisho ni kuhusiana na ishu ya bima. Kwa sababu serikali imeshaweka utaratibu kwamba mifumo ya tiketi mtandao ndio itumike na ndio inayotambulika. Hata kama sasa hivi kama mfanyakazi wa, tuseme mfanyakazi wa serikali au mfanyakazi wa Tabora, Tabora FM, umesafiri kikazi kutoka Tabora kwenda Mwanza, taasisi nyingi zinatambua zile tiketi za kielektroniki. Hutaweza kurejeshewa nauli yako kama unapeleka
Wanakuambia usilete ya mkono.
usilete tiketi ya mkono. Unaona?
Wewe leta ili kusudi kama tunakurudishia pesa yako ya nauli, basi tunahitaji ile tiketi ya elektroniki. Lakini tukisalia hapo, wakati msikilizaji tunasubiria simu yako hapa, unaweza ukatupigia simu kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78. Piga simu hapo alafu tuzungumze kuhusiana na swala hili la ukataji wa tiketi mtandao ambalo kwa siku hii ya leo tuko nao hapa watu wa LATRA, tunazungumza kuhusiana na jambo hilo. Kuna jumbe fupi hapa za watu ambao wamenitumia kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Lakini kabla sijaenda kupitia, tungependa zaidi tumsikilize msikilizaji hapa katika laini ya simu. Hello.
Hello. Hello.
Habari ya kwako?
Salama, habari hapo?
Salamu, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Abduli kutoka Igunga, Tabora, Mwayungi.
Karibu sana kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Sasa nilikuwa napenda kuuliza swali moja.
Ndio.
Sasa ikiwa kama mtu tayari uko kwenye safari na tayari alikuwa ashakatiwa tiketi hiyo ya kuandika, halafu nauli ikawa kaandikiwa tofauti na nauli ambayo inahusika kutoka safari yake na kwenda sehemu husika, ikawa imezidishwa, hapo inakuwa changamoto ni kwa nani?
Ndio. Ndio. Okay, asante. Afisa hapa atakujibu swali lako.
Haya, sawa.
Yeye anauliza bwana, kama umesafiri alafu nauli yako imezidishwa, hasara inakuwa shida kwa nani?
Msikilizaji, unaweza ukatupigia simu pia kwa sasa ama ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Nasema kwenye ujumbe huku anasema ukataji wa tiketi kwa njia ya kimtandao unasaidia sana, kwani hata wizi wa nauli unapungua. Nimsome kama Saidi Ramadhani, anapatikana Igunga Hanihani. Asante kwa ujumbe wako huo mfupi. Lakini pia naomba kuuliza maswali mawili mzungumzaji wa LATRA. Abiria katika stendi ya Tabora akiwa anasafiri kutoka Tabora kwenda mkoa mwingine hukatiwa tiketi ya karatasi kisha baadaye anapatiwa ile ya mashine, lakini hizi tiketi mbili zina bei nauli tofauti. Unaweza kukuta tiketi ya karatasi imeandikwa 25,000, halafu ile ya serikali ama ile ya elektroniki akaandikiwa 17,000. Je, hii huwa mnalitambua? Lakini pia la pili, anapotokea abiria akasoma nauli zote mbili na kugundua kuna utofauti wa nauli aliyotoa, akihoji basi hizo tiketi ataombwa, kisha watampa moja ya serikali, ile ya mashine ikiwa na nauli halali aliyotoa. Je, LATRA huwa mnaziona hizi nauli kwenye mifumo zinazozidi kiwango sahihi mlichokiweka? Na hiyo kampuni inayokata tiketi zenye nauli kubwa kuliko iliyowekwa huwa kuna adhabu gani? Yeye kauliza hivyo. Ni
Majina hawataji.
jina hajataja, ameandika tu ujumbe wake hapa mfupi. Lakini kuna simu pia ya msikilizaji katika laini ya simu. Halo,
Hello.
habari ya kwako?
Salama kiongozi, habari hapo?
Salamu, unaitwa nani kutoka wapi?
Sauti ya Enos Masanja akipenda niite Dr. Radio, huwa anapatikana Igunga, mtaa wa Store.
Karibu sana kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Mjadala wa leo, labda kama nitatoka nje, samahani, nilikuwa nataka kujua kwamba je, kama kuna mtu ameenda amekuta labda gari limeenda yaani akachelewa tuseme, alafu akakuta gari limeenda na yeye ndo anahitaji aende hiyo sehemu, kuna namna ya kuweza kumsaidia huyu mtu au ndo inakuwa imekula kwake?
Ndio. Okay, asante, endelea kusalia nasi, jibu lako lipo.
Haya, asante.
Yeye anauliza hivyo namna ya kuweza kumrudi, ni aidha kurudishiwa ama kukuta akichelewa basi inakuwaje kwenye utaratibu huo. Kwa sasa dakika ya 41 tunaweza tukaanza kujibu hayo maswali wakati tunasubiria maswali mengine kutoka kwa msikilizaji. Karibu.
Nashukuru sana kwa maswali ambayo tumeweza kupokea. Kuna swali la kwanza kutoka kwa Daudi kutoka Igunga. Yeye alitaka kujua baada ya kukata tiketi hizi ambazo atakuwa amezidishiwa nauli. Nadhani swali hilo hilo linakuwa linafanana na mtu ambaye hakutaja jina, lakini kama nilivyoeleza awali ni kwamba haya mabasi yana zile chati za nauli za serikali ambazo zinatambulika. Sasa kama mtu ametoka labda Igunga anakuja Nzega, nauli inatambulika ni kiasi kadhaa, unaona? Au ametoka Igunga anakwenda Shelui, anakwenda wapi, wana zile chati za nauli. Sasa kama nilivyosema, tiketi zile lazima ziwe na sifa ya basi husika, ikionyesha namba ya gari, ikionyesha jina la mmiliki na nini. Na pale inapogundulika kwamba yule mtu amelanguliwa nauli, kwa sababu haya magari sio kwamba maafisa wa LATRA wameenea kila mahali. Hii ni kazi ya serikali ambayo wenzetu wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, wapo barabarani. Pale unapoona kwamba nauli ambayo imeandikwa ubavuni na imetozwa, mjulishe hata askari aliyoko pale, hatua zitachukuliwa, unaona? Lakini pia sisi huwa tunafanya kaguzi za mara kwa mara. Kama leo watu vijana wangu wako Igunga sasa hivi, unaona, wanafanya ukaguzi. Kwa hiyo zile kaguzi wanaangalia pia pamoja na mambo mengine viwango hivyo vya nauli kwamba vinavyotozwa viko sahihi. Sasa kuna changamoto ambazo zinajitokeza nani kama mwananchi anachukua tuseme kwenye kama alivyotaja haya makundi mawili ya mabasi. Sasa abiria anafika katika eneo la stendi, kwa sababu wengi sio kwamba wanafahamu Hali hii ya utoaji wa tiketi hizi za mtandao anadakwa na hawa walanguzi ambao ni wapiga debe ambao wamejaa katika stendi zetu hizi. Igunga nani Nzega wana utaratibu mzuri, maajenti wao pale unaotambua wamevaa sare. Hata stendi ya Igunga pia, hata stendi ya Kaliua huwa nawapongeza sana, wana utaratibu wao mzuri. Kidogo kwa hapa Tabora kuna changamoto ambayo tayari, kwa maana stendi hizi zinasimamiwa na wakurugenzi. Stendi sio mali ya LATRA, stendi ni ziko chini ya halmashauri husika.
Ni za manispaa.
Wao wanatakiwa kuweka taratibu ya watu gani ambao wanaingia katika maeneo yetu ya stendi. Sasa umepanga safari yako, unafika stendi, unadakwa na huyu jamaa, anakupa tiketi, na tiketi ile sometime ambayo ya kuandika kwa mkono unakuta sio ya basi husika, au sometime ni ya basi husika. Unaingia, unakaa kwenye kiti. Baadaye kwa sababu wanajua gari ikitoka eneo la getini lazima ukaguzi wa tiketi ufanyike. Sawa eh? Kuna kitu tunaita nani, passenger manifest au orodha ya abiria. Lazima ai print, lazima airudufu ili aweze kukabidhi pale kwamba ni abiria gani na gani ambao wamesafiri. Kwa hiyo wakati ana printi lazima aingize majina ya watu. Unaona eh? Kwa hiyo ni takwa la lazima pale kwa askari aache hiyo manifest. Sasa ndio hapo anapita anaanza kutoa tiketi za hizo za mashine. Sasa ukiangalia mtu labda anasafiri kutoka Tabora kwenda Kigoma, nauli iliyopangwa na serikali na ile iliyoandikwa kwenye tiketi ya mkono.
Za mashine.
Ukigundua vile, toa taarifa. Zile nauli huwa tunarudisha, na kimsingi ni kwamba hatutambui zile tiketi, kwa sababu kuna swali hapa limeulizwa, je, kama hizi nauli zilizozidi sisi tunazitambua zimeingia, sasa tutazitambuaje zimeingia kwenye mfumo gani, wakati tumesema kwamba chukua tiketi ambayo ipo kwenye mfumo. Yaani ile tiketi ukishataja jina lako kwamba mimi naitwa Juma Omari, ataingiza pale na namba yako ya simu, message itakuja kwenye simu yako kwamba umelipa nauli kaza wa kaza, unasafiri kutoka mahali fulani kuelekea mahali fulani. Sawa. Na pia atatoa karatasi ambayo atakupa kama tiketi. Kwa hiyo una message ya kwenye simu, ushahidi wako, na una tiketi ile ya karatasi. Na mara nyingi wakijua sisi tuko labda eneo hilo na ukaguzi unafanyika, wale abiria wote wanaweza kunyang'anywa zile tiketi ambazo zimeandikwa kwa mkono ili ukose ushahidi. Kama una lalamiko kama hilo, tunza ile tiketi uliyoandikiwa kwa mkono na wahusika tutawakabili pale pale, kwa sababu aidha tunafanya ukaguzi wa stendi, aidha tunafanya ukaguzi wa barabarani wa kushtukiza. Sio kila mahali ambapo tunakuwepo, lakini kuna baadhi ya maeneo tunagusa. Lakini swali la mwisho la Enos Masanja ilikuwa kama amechelewa gari unasaidiwaje? Hizo changamoto zinakuwepo, lakini hapo unajiuliza kwa sababu kwenye tiketi umeambiwa labda kuripoti ni saa ngapi, si ndio? Tiketi zile wanaziandika, gari inaondoka
Na mara nyingi wanatoa nusu saa, sijui nusu saa, sijui saa moja kabla ya gari kuondoka.
gari inaondoka saa 12, unaambiwa ripoti saa 11:30.
Na nusu.
Kwa hiyo ile nusu saa uweze, hizo dakika 30 uweze kujipanga na umeingia kwenye gari. Sasa ni nani kaacha gari? Unaona? Wewe umepewa muda ufike kwenye basi, hukufika kwa wakati. Kile kiti chako kimelipiwa na kitasafiri tupu. Ni huruma ya kampuni. Sisi kwa maana ya sheria, wewe ndio umeacha gari. Sio kwamba umefika
Sio gari wewe limekuacha, lakini wewe ndio umeliacha gari.
wewe umeliacha gari kwa sababu kama umepewa muda na hizi haya mabasi tumeyapa yanaondoka na haya mabasi wakati tunawapa leseni, kila basi lina muda wake wa kuanza safari. Kuna basi la saa 12 asubuhi, kuna basi la saa 4. Wewe ukafika saa 4:30 unategemeaje wakati unajua kwamba basi umeshapewa muda na tiketi umepewa? Changamoto inakuwepo, utarejeshewa kiwango chako cha nauli pale unapofika eneo la stendi kwa muda uliotakiwa, lakini basi halipo. Yule msafiri hajakupa huduma kwa wakati ule ambao unatakiwa. Eza basi halipo, limeharibika, utarejeshewa kiasi cha nauli.
Kuna swali la John kutoka Igunga anauliza kwa nini gari za kwenda mikoani zinatofautiana bei ile nauli yake?
Nadhani bei zimepangwa kutokana na umbali, kwa sababu huwezi, zimepangwa kutokana na umbali na pia aina za gari ambazo zinatoa huduma. Tumegawanyisha haya magari katika makundi yako matatu.
Kwamba tuna mabasi, tuna nauli za barabara za vumbi na tuna nauli za barabara za lami. Sawa? Viwango vya nani, yani mtu ambaye anatembea kwenye lami gari yake nadhani inadumu zaidi, lakini mtu anatembea kwenye vumbi, hali ya uchakavu wa gari inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nayo serikali imezingatia ikapanga viwango maalum vya nauli kutokana na barabara unayotembea. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anatembea barabara ya lami akachanganya na barabara ya vumbi. Kwa hiyo kile kipande cha barabara ya vumbi kitapigiwa hesabu yake, kipande cha barabara ya lami kitajumlishwa katika eneo lake. Mfano labda abiria ambaye anatoka Tabora kwenda labda Simbo kupitia Puge. Kwa hiyo tunahesabu kilomita 52 mpaka anafika Puge, lakini vumbi anayotembea labda kwenda Ndala au Simbo au Mkinga unajumlisha sasa kile kiwango cha nauli cha barabara ya vumbi. Hilo ni kwa basi la kawaida. Sasa naomba nirudi tena kwa sababu mwananchi hapo ameuliza kwamba kwa nini nauli zinatofautiana. Kwa hiyo nimeeleza tuna basi la kawaida ambalo linaweza kuchaji nauli za barabara ya vumbi na barabara ya lami. Lakini tuna mabasi ya semi luxury. Haya unakuta mara chache sana yanatembea kwenye barabara za vumbi.
Za vumbi.
Unaona, ni basi kama mtu aliko Igunga labda sijui basi la Katarama sijui nani, naweza kutoa mfano kwamba basi la kawaida ambalo ukiingia ndani unaweza kukuta siti inaweza kuwa 2 kwa 2, yani abiria upande mmoja wamekaa wawili na upande mwingine wawili au wengine watatu na upande mwingine wawili.
Wawili na huku upande wa pili wawili.
Hilo tunasema ni basi la kawaida. Linaweza likawa na TV lisiwe na TV. Unaona eh? Kwa basi la kawaida kwenda mbali unakuta nauli yake iko chini. Lakini kuna basi ambalo hizi semi luxury kama nilivyosema Katarama, unaingia ndani ina kiyoyozi, ina siti za kulala, ina TV za kutosha, ina viburudisho kwa maana ya soda, maji, nauli yake ni tofauti. Kwa mfano kutoka hapa Tabora kwenda Dar es Salaam kwa basi la semi luxury nauli yake ni 55,000. Lakini kwa basi la kawaida ambao ni 3x2 nauli yake ni 40,000 na kitu hapo. Sasa kuna utofauti na wengi uwekezaji wengi mabasi mengi tulionayo, kwa sababu tunashukuru serikali yetu imeboresha barabara, tumekuwa na mabasi mengi ya kisasa. Kwa mengi ya mabasi ambayo tuko nayo mengi yameanguka katika kundi la semi luxury. Kwa hiyo unakuta katika ile haya mabasi ya kawaida ambayo mengi ni haya hizi Tata hizi zinatakiwa zitoze nauli pungufu, na ndio maana hata ruti hizi ambazo za masafa marefu uweze kukuta Tata tumewapa ruti ya kutoka labda Tabora kwenda Dar au ruti ndefu, unakuta zinatoa huduma katika ruti fupi kilomita 400 kurudi chini.
Kuna wakati tunamalizia hapa kwenye tiketi hizi za mtandao, mara nyingi LATRA sio serikali kama serikali inapanga kiwango kwamba kutoka labda kutoka Tabora kwenda Dar kiwango cha nauli kiwe 50,000 labda na 5 kwa mabasi ya aina fulani. Lakini pia mtu akiamua kwamba nimeshuhudia hata mimi mwenyewe kwamba unaishia Morogoro, si ndio? Lakini tiketi imeandikwa unaenda Dar na sio Morogoro, lakini umeambiwa pale unashukia Morogoro na kiwango ni kile kile. Hii imekaaje?
Ni kweli kuna hiyo changamoto ambayo mara nyingi huwa inatokea abiria, na kikubwa inasababishwa kwa sababu haya magari tumeapa ruti. Tuna gari mfano ya kutoka Tabora kuishia Morogoro iko pale stendi, lakini abiria yeye analazimisha apande gari ya Dar, na yule bwana anataka kufunga hesabu yake ya tiketi za Dar. Ndio maana kila ruti labda kutoka Tabora kwenda Dodoma tuna gari za kutosha, kutoka Tabora kwenda Morogoro tuna gari za kutosha, kutoka Tabora kwenda Dar tuna gari za kutosha. Kwa hiyo haitumnyimi, ni kwamba yule msafirishaji anatakiwa kutoza nauli halali kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Lakini unakuta wakati huo ana abiria wengi, anaacha abiria wa Dar es Salaam lakini anapakia wa Dar. Lakini yule abiria naye pia inakuwa ni tatizo kwa sababu pale ameacha gari la kutoka Tabora kwenda Morogoro, anakimbilia kwenye gari la Dar.
Basi la Dar
Sasa unaona changamoto inakuwepo.
inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo abiria aende akapande basi kwenye ruti husika.
Kwa dakika moja kabisa, Nelson Mmali, cha kumalizia kwenye swala hili la tiketi mtandao, naambia nini wananchi, lakini pia wasafiri ambao wanasafiri kwa wakati huu?
Wito wangu ni kwamba kwa wananchi ambaye kwa maelezo ambayo nimetoa, abiria wanaosafiri ndani ya mkoa wetu ambao wametusikia kuhusiana na tiketi hizi za kuandika kwa mkono, pale unapoingia kwenye basi, unapolipa nauli yako, hakikisha umepewa tiketi. Tiketi nimeeleza sifa zake, liwe na jina la mmiliki wa gari, uone namba ya gari, uone ruti amekuandikia pale kutoka wapi kwenda wapi na kiwango halali cha nauli. Viwango vya nauli unavitambua kwa hizi tiketi za kuandika kwa mkono kwa sababu zimeandikwa ubavuni mwa basi kwenye milango. Lakini la pili, kwenye haya mabasi ambayo nimesema kwenye kundi la pili ambalo linatakiwa kutoa tiketi za mashine, hakikisha kwamba tunatambua tiketi ile ya karatasi ambayo inatolewa kwa maana kwa kutumia mashine zao, lakini tunatambua tiketi ambayo ni message ambayo itaingia kwenye simu yako. Kwa hiyo wito wangu pale unapolipa nauli, hakikisha umepewa tiketi mtandao, na pia pale unapopanga safari yako tambua tu kwamba unasafiri kutoka labda Tabora kuelekea Mwanza. Jaribu kuuliza tu mabasi yanayosafiri kutoka Tabora kuelekea Mwanza ni kampuni kaza wa kaza, nenda kwenye ofisi yao, au nenda unapoingia eneo la stendi, achana na wapiga debe, nenda ona basi husika, ingia kwenye basi, akuonyeshe siti, akupe tiketi ya mashine. Achana na hawa wapiga debe.